Storybook.
God bless Africa, raise up her name.
In 1978, Steven Biko aliwahi kusema, "The most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed." Silaha iliyo bora zaidi mikononi mwa madhalimu ni akili ya yule anayedhulumiwa. Hii ni kauli iliyotolewa na moja kati ya simba wa Afrika wanaokumbukwa zaidi kwa kupigania haki, usawa na kupinga ubaguzi wa rangi aliyokuwa akifanyiwa mtu mweusi, hasa katika nchi ya Afrika ya Kusini.
Our movement seeks to avoid violence.
This is an illegal gathering.
Jina la Steven Biko linatajwa kwa heshima kubwa na maisha yake yanafurahiwa na kila Mwafrika aliyetimamu.
We believe that in our country there shall be no minority, there shall be no majority, there shall just be people.
Alifanya nini Steven Biko katika kupigania haki na maslahi ya mtu mweusi?
We have to teach our children black history. Tell them about our black heroes.
Lakini kwa bahati mbaya, historia ya maisha yake inasikitisha sana. Makaburu walimuua kinyama Steven Biko.
We are here to mourn one of the great men of Africa.
Leo tutaisimulia vyema simulizi ya maisha ya Steven Biko.
The Storybook.
Kijana Steven Biko alikuwa ni mwiba mchungu miongoni mwa mabepari, wakoloni wa kizungu waliokuwa wabaguzi wa rangi na waliowanyanyasa watu weusi ambao ndio wazawa wa Afrika ya Kusini. Steven Biko aliyehubiri vyema kampeni yake ya Black Consciousness iliyowapa Waafrika kujitambua na kuamka kifikra na kukataa unyonge. Basi wale madhalimu makaburu hawakufikiri ila kwenye ubaya juu ya Steven Biko, na hivyo kati ya Agosti 1975 na Septemba 1977 Steven Biko alikamatwa na kutupwa rumande mara 4, huku mara zote hizo askari wa kikaburu wakimfanyia mahojiano mazito. Dhamira ya mahojiano hayo ilikuwa ni kufifisha jitihada zake za kumkomboa mtu mweusi wa Afrika ya Kusini. Serikali ya kikoloni ikadhani pia itakuwa ni rahisi kwao kumtia uoga na kumfanya aache harakati zake za ukombozi. Serikali ya makaburu ya Afrika ya Kusini iliyafanya haya chini ya sheria ya kupambana na ugaidi, yaani eti enzi hizo makaburu, yaani wale wazungu walowezi waliokuja kuikoloni Afrika ya Kusini, waliamua kuwaita kina Steven Biko ni magaidi, watu waliojitoa kutetea utu, haki na usawa kwa mtu mweusi. Walivikwa kilemba cha ugaidi na wakawekewa sheria za kupambana nao. Kwa hivyo mara hizo nne Steven Biko alivyokuwa akiitwa kwa ajili ya mahojiano iliambatana na vitisho na purukushani nyingi za kuhakikisha zinamtia uoga na kufifiza juhudi zake. Agosti 21 mwaka 1977, Steven Biko alikamatwa na kushikiliwa na polisi wa usalama huko Port Elizabeth iliyoko ncha ya kusini mwa Afrika ya Kusini. Mwezi mmoja baadaye tangu kukamatwa kwake, ilikuwa ni Septemba 11 mwaka 1977, Steven Biko alipatikana akiwa mtupu bila ya nguo, huku amefungwa minyororo. Alikuwa hoi taabani, ametupwa maili kadhaa nje ya mji wa Pretoria. Steven Biko alikufa siku iliyofuata, Septemba 12 mwaka 1977, chanzo cha kifo ikiwa ni damu kuvujia kwenye ubongo wake.
kwa maana mwili wake wakati unaokotwa ulikuwa umejaa majeraha mabaya ya kupigwa hasa kichwani. Matokeo ya uchunguzi yalionyesha kuwa kifo chake kilisababishwa na majeraha aliyoyapata kipindi yuko chini ya ulinzi wa polisi. Serikali ya kikaburu ikawacheza shere wana Afrika ya Kusini. Eti maafisa wa polisi ambao walikuwa wamemshikilia STEVEN BIKO walihojiwa ni nini kilitokea kwa Biko. Lakini baada ya hapo kilichotokea ikawa ni kichekesho juu ya hatma ya maafisa hao makatili waliotekeleza unyama uliosababisha kifo cha STEVEN BIKO.
The Story Book.
Ikawa Jumatano ya Septemba 14 mwaka 1977, ripoti ya Rand Daily Mail ilisomeka: Bwana STEVEN BIKO, kiongozi mweusi mwenye umri wa miaka 30 anayejulikana kama mwanzilishi wa Black Consciousness Movement huko Afrika Kusini, alikufa akiwa kizuizini Jumatatu. Bwana Biko, rais wa heshima wa ukombozi wa watu weusi na baba wa watoto wawili wadogo, ndiye mtu wa 20 kufa chini ya ulinzi wa polisi katika kipindi cha miezi 18. Kwa ufupi, ripoti hiyo inaashiria polisi waliwaua walio wengi miongoni mwa wale waliojitokeza kupambania haki na usawa wa mtu mweusi. Ripoti hiyo ilinukuu taarifa ya waziri wa sheria Jimmy Kruger, ambapo waziri huyo aliwasilisha toleo la tamko la serikali juu ya kifo cha STEVEN BIKO, akisema kwamba chanzo cha kifo cha STEVEN BIKO ni kuwa alifanya mgomo wa kula kwa siku 5 tangu Septemba 5 ya mwaka wa 1977. STEVEN BIKO akiwa kizuizini, eti wanadai alikataa kula na hivyo hiko ndio kilikuwa chanzo cha kifo chake. Septemba 14 mwaka 1977, ikiwa ni siku mbili tangu kifo cha STEVEN BIKO, waziri wa sheria Kruger alihutubia bunge la National Party na huko akatoa kauli za kejeli akisema, sifurahii, lakini pia sina pole kwa Bwana Biko, inaniacha baridi tu. Siwezi kusema chochote. Mtu yeyote anayekufa lazima pia nijutie, mwisho wa kumnukuu. Lakini mwisho wa kauli yake hiyo kukawa na kicheko, kicheko cha kuashiria furaha kwa kuuawa kwa STEVEN BIKO, na ni kicheko cha kuwacheka kwa dharau jamii ya watu weusi. Donald Woods alikuwa ni mwandishi wa habari, mhariri wa gazeti la Daily Dispatch na mwanaharakati wa kupambana na ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Huyu alikuwa ni miongoni mwa waliokataa wazi uongo wa serikali juu ya kifo cha STEVEN BIKO. Na huyu Donald Woods alikuwa ni miongoni mwa maswahiba wakubwa wa STEVEN BIKO. Kwa hivyo kifo cha STEVEN BIKO kilimgusa katika namna ya peke yake. Donald Woods akaandaa na kuchapisha ufafanuzi wake juu ya kifo cha STEVEN BIKO. Kulingana na Donald Woods, alisema siku moja baada ya kifo cha STEVEN BIKO, Waziri Kruger alidokeza kwamba STEVEN BIKO alikuwa amekufa kwa mgomo wa njaa, lakini nilijua hii haiwezi kuwa kweli kwa sababu STEVEN BIKO aliwahi kusema kwamba hatawahi kuchukua au kuhatarisha maisha yake akiwa kizuizini, na kwamba ikiwa angekufa gerezani na ikadaiwa kuwa alikuwa amejinyonga au kufa kwa njaa kutokana na kugoma kula au kukata mikono yake, itakuwa si kweli. Basi kwa kauli hii aliyowahi kuisema STEVEN BIKO, nilijua inachosema serikali ni uongo mtupu. STEVEN BIKO hakujiua mwenyewe. Tangu kifo cha STEVEN BIKO chini ya polisi, mwanaharakati wa usawa na haki Donald Woods alikuwa mstari wa mbele katika kampeni ya kupata ukweli juu ya kifo cha STEVEN BIKO. Donald Woods Akaweka wazi ya kuwa mara ya kwanza polisi walidai kuwa Steven Biko amekufa kwa mgomo wa kula, lakini uchunguzi ulionyesha kwamba alikufa kutokana na majeraha ya ubongo aliyoyapata wakati anashikiliwa na polisi, na kwamba ripoti ya Donald Woods ikasema Steven Biko aliokotwa akiwa mtupu na amefungwa minyororo. Hii inaashiria aliteswa sana kwa muda mrefu kabla ya kifo chake. Hivyo kisa kinachoaminika kuwa ndio ukweli kinasema Agosti 21 mwaka wa 1977, Steven Biko alikamatwa na polisi wa usalama wa mashariki mwa Cape na akaenda kusulubiwa kwenye seli za polisi huko Walmer. Kwanza kwa siku kadhaa alichukuliwa kwa ajili ya kuhojiwa katika makao makuu ya polisi wa usalama. Kwa kipindi hiko chote akiwa amekamatwa na polisi, alikuwa akipigwa sana, na kipigo hiko ndiyo inaaminika kilisababisha majeraha makubwa kichwani mwake yaliyosababisha mpaka damu kuvujia kwenye ubongo na hatimaye kifo chake. Inasimuliwa Steven Biko akiwa ndani ya selo za makaburu walimpa mateso mengi makali, ikiwemo kumfunga na minyororo katika kidirisha cha chuma kwa muda wa siku nzima au hata zaidi, na akabaki hapo amesimama, na mara nyingi wakawa wakiingia kumhoji huku wakimpiga mno kama mwizi. Na yawezekana basi hata hilo walilolisema ya kwamba aligoma kula, yawezekana ni wao kwa asilimia kubwa kabisa walimnyima chakula kwa muda wote waliomfunga hapo kumtesa, huku wakimhoji atoe siri za harakati zake. Na siku ya Septemba 11 ya mwaka 1977, polisi walimfunga Steven Biko nyuma ya gari aina ya Land Rover akiwa hana nguo hata moja, na kisha wakaendesha gari hiyo na kumburuza kwa umbali mrefu wa kilomita kadhaa. Huo ulikuwa ni udhalilishaji wa aina yake, lakini pia mbaya zaidi yalikuwa ni mateso makubwa mno yaliyosababisha maumivu makali kwa Steven Biko, maumivu yaliyotosha kabisa kuing'oa roho yake. Na huo ndio ukweli unaosimuliwa na watu mbalimbali ikiwemo Donald Woods na mwandishi wa habari mwingine, kiongozi wa kisiasa wa sasa Bi Helen Zille. Kutokana na umaarufu wa Steven Biko, habari za kifo chake zilienea haraka sana. Macho ulimwenguni yalifunguka na kutambua zaidi ukatili wa ubaguzi wa rangi uliokuwa ukiendelea Afrika ya Kusini. Donald Woods alikuwa ni rafiki wa karibu wa Steven Biko na ndiye aliyepiga picha za majeraha yaliyokuwako kichwani mwa Steven Biko. Naye ndiye aliyeandika vitabu vya kusimulia ukweli wa mateso aliyoyapata Steven Biko na pia simulizi ya maisha ya Steven Biko kwa ujumla, vitabu vilivyosababisha kutengenezwa kwa filamu ya Cry Freedom. Madhalimu hawana aibu. Februari 2 mwaka 1978, Jaji mkuu wa Eastern Cape alitoa tamko la kusema kwamba hatotoa hukumu kwa askari yoyote yule aliyehusika kwa kukamatwa na kutiwa kizuizini kwa Steven Biko na kuteswa mpaka kifo kwa Steven Biko. Na pia ikatangazwa kuwa majeraha yote yaliyokuwako kichwani mwa Steven Biko ilikuwa ni katika kutaka kujaribu kujiua yeye mwenyewe, na haikumaanisha ya kwamba majeraha hayo aliyapata kwa kipigo cha mateso. Wazungu wakataka kuupindisha ukweli. Uongozi wa mahakama ukasema kwamba kesi haijapitishwa hukumu kwa kuwa ilikosa msaada wa kiushahidi wenye kuonyesha kwamba Steven Biko aliuawa, na wakaongeza kwa kuwa mauaji yameshatokea tangu mwaka mmoja nyuma, yaani mwaka 1977, basi muda wa kutoa hukumu umekwisha pita, hivyo hukumu ya kesi hiyo imefeli.
The Story Book.
Mwaka 1976, takriban wanafunzi 20,000 kutoka shule mbalimbali za sekondari katika kitongoji cha Soweto na maeneo ya jirani waliandamana katika mitaa ya Soweto wakipinga unyanyasaji na ubaguzi wa rangi uliokuwa unafanywa kwenye mfumo wa elimu, hususan hali duni za huduma za elimu kwa wanafunzi wa Kiafrika. Maandamano yale yalisababisha vifo vya idadi kubwa ya wanafunzi pale askari wa kizungu walipotumia nguvu kubwa kupita kiasi kwa kuwafyatulia risasi za moto wanafunzi ambao hawakuwa wamejihami kwa chochote. Askari wa kikaburu waliendeleza unyanyasaji wao. Japo watu wengi walipoteza maisha siku hii, lakini ilikuwa ni kafara ya lazima na hatua muhimu ya kupambania ukombozi wa watu weusi waliokuwa wakiteswa na makaburu wazungu. Na STEVEN BIKO ndiye alikuwa mwanzilishi wa vuguvugu na maandamano hayo ya kupinga mfumo mbovu wa elimu, ikiwemo huduma duni kwa wanafunzi wa Kiafrika. Mkufunzi mmoja kutoka chuo kikuu cha London, yaani University College of London, Dr. Tim Gibbs, anaeleza kuwa STEVEN BIKO ambaye mwaka wa 1968 alikuwa na umri wa miaka 22 tu na akisomea taaluma ya udaktari, alifanikiwa kupandikiza ujasiri miongoni mwa wanafunzi weusi kupinga utaratibu uliokuwa unatumika mashuleni na vyuoni wakati huo, ambapo mabweni yalikuwa yakipangwa kulingana na asili ya rangi ya mwanafunzi husika na watu weusi waliwekwa mahala pa udhalili zaidi. Baada ya mauaji ya Soweto, utawala wa makaburu ndio ulipata picha kamili kuwa STEVEN BIKO ni mtu hatari kwao, kwani ndiye chimbuko la harakati zote za kupinga utawala wa wazungu wachache, utawala wa kimabavu na udhalimu. STEVEN BIKO alikuwa na kampeni kubwa ya Black Consciousness, kampeni iliyolenga kuwaamsha kiakili watu weusi wa Afrika ya Kusini na kuwatia ujasiri kupambania haki zao na usawa na kuukataa unyonge na mateso ya wazungu. Na kupitia vuguvugu lake la Black Consciousness, STEVEN BIKO alifanikiwa kuanzisha msemo maarufu sana katika siku za hivi karibuni, msemo wa Black is Beautiful, msemo uliolenga kumjaza kujiamini mtu mweusi, msemo uliolenga kumfanya mtu mweusi asijione yeye ni dhalili mbele ya wengine walio na rangi nyeupe, kumfanya mtu mweusi asipuuzie utu wake na kuupa thamani utu wa mwingine ambaye ni mzungu ama jamii za watu weupe. STEVEN BIKO alikuwa hatari kwa wazungu kwa maana yeye mara zote alihubiri juu ya haki za Mwafrika na kuwaamsha kukataa unyonge. Na hili la kuwaamsha watu kifikra ni jambo muhimu zaidi kuliko hata la kupambania haki kwa kuingia msituni na mitutu. Kumbuka nilichokwambia mwanzoni mwa simulizi hii. The most potent weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha iliyo bora zaidi mikononi mwa madhalimu ni akili ya yule anayedhulumiwa. Lakini nikutolee mifano ya quotes chache ila nzito zilizobeba elimu kubwa kwa watu weusi, quotes zilizokuwa hatari kwa makaburu wa kizungu kuliko hata bunduki na silaha zingine za moto, quotes ambazo aliwahi kunukuliwa akizisema STEVEN BIKO, ikiwa ni sehemu ya mafundisho yake ya kupambania haki, usawa na kupinga uonevu kwa mtu mweusi. Moja, aliwahi kusema, "Change the way people think and things will never be the same." Yaani, badili namna watu wanavyofikiri basi na mambo yatabadilika pia. Hapa alilenga kusema ni vyema kujikita kuwapa elimu watu weusi wa Afrika ya Kusini, elimu itakayowatoa unyonge na kuwapa ujasiri, na endapo watapata ujasiri, basi na haya ya kuonewa na kudhulumiwa hawata yakubali tena. Quote namba 2, na mnukuu, STEVEN BIKO aliwahi kusema, "It is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die." Yaani, ni bora kufa kwenye kulipigania wazo litakaloishi kuliko kuishi ukilisimamia wazo litakalokufa. Na kwa usemi huu aliwaamsha wana wa Afrika ya Kusini kuwa viumbe hatari wasioogopa kifo kwenye kupigania haki zao.
Na watu wanaojitoa muhanga kwenye namna hiyo huwa ni hatari sana, na makaburu walimwogopa na kumchukia sana kutokana na harakati zake kama hizi za kuwaamsha watu weusi kifikra, waache kuwa mambumbumbu wanaokubali kuburuzwa. Quote namba 3, STEVEN BIKO alipata kusema, I would like to remind the black ministry and indeed all black people that God is not in the habit of coming down from heaven to solve people's problems on earth. Hapa alimaanisha, ningependa kuwakumbusha watu wote weusi kuwa Mungu hana tabia ya kushuka toka mbinguni kuja kuyamaliza matatizo ya wanadamu. Na kwa usemi huu aliwahimiza wazawa wa Afrika ya Kusini kupambana wao wenyewe kuzisaka haki zao na wasitegemee kuwa iko namna nyingine ya matatizo yao kumalizwa na Mungu ama kumalizwa na Mungu kwa Mungu kushuka toka mawinguni ama kumalizwa na mtu mwingine. Pia mara nyingine STEVEN BIKO aliwahi kusema, The basic tenet of black consciousness is that the black man must reject all value systems that seek to make him foreigner in the country of his birth and reduce his basic human dignity. Yaani, kanuni ya msingi ya harakati za Black Consciousness ni kwamba watu weusi wanatakiwa kuikataa mifumo yote inayowafanya wawe wageni katika ardhi yao ya asili ya kuzaliwa na kufifisha thamani ya utu wao. Kisha koti ya mwisho nitakayokukumbusha aliwahi kusema, You are either alive and proud or you are dead, and when you are dead you can't care anyway. Yaani, aidha uwe hai na mwenye kujivunia maisha yako au uwe umekufa, na ukiwa umekufa basi haijalishi tena. Msemo huu pia ulilenga kuwahamasisha watu weusi wa Afrika ya Kusini kuianzisha jihadi kupambania haki zao bila uoga wowote ule. Harakati hizi za STEVEN BIKO ziliwatia uoga sana wazungu makaburu wa Afrika ya Kusini, na ndiyo ikawa sawa kwao kutimiza mauaji ya STEVEN BIKO ili kulinda utawala wao wa kidhalimu. STEVEN BIKO ni miongoni mwa simba wa Afrika waliotoa kafara maisha yao kupambania haki ya mtu mweusi Afrika. Wakati wa kifo chake, STEVEN BIKO alikuwa na mke na watoto watatu ambao aliwaachia barua ya kuwaaga, na sehemu fulani katika barua hiyo aliandika, I've devoted my life to see equality for blacks and at the same time I've denied the needs of my family. Please understand that I take these actions not out of selfishness or arrogance, but to prevent a South African worth living in the blacks and the whites. Yaani, nimejitolea maisha yangu kutafuta usawa kwa mtu mweusi na wakati huo huo nimepuuzia uhitaji wa familia yangu. Tafadhali elewa kuwa nafanya matendo haya si kwa ubinafsi au upumbavu, bali kutunza utu na maisha bora kwa watu weusi na wazungu Afrika Kusini.
The Story Book.
It is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die. Ni vyema kufa ukiwa na msimamo juu ya dhana itakayoishi kuliko kuishi huku ukisimamia lile ambalo halitadumu. Aliwahi kunukuliwa STEVEN BIKO akisema maneno hayo. Wako watu wanaoishi leo lakini maisha yao hayana faida wala kumbukumbu yoyote hata kwa mtu mmoja. Hawa ni watu wahovyo sana. Lakini wako watu wanaopambana kwa ajili ya maslahi ya walio wengi, japo njia zao huwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku maisha yao huwa na maana kwao wenyewe na kwa jamii yote inayowazunguka, na siku zote hukumbukwa kama mashujaa waliojitoa kwa ajili ya wengine. Liko kusudio la Mungu juu yako.
Lakini kipi utachagua kukisimamia kitatoa picha ya kwamba Mungu atafurahia juu ya uwepo wako, ama itakuwa disappointment kwake pia.
The Story Book.
Profesa amevalishwa na Suti Fashion na Abdi Shores.